Yote tuiweke Jumamosi kwenye mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Na waomba wanayanga kwenye matawi, kwenye vijiwe, kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp, tuiendee mechi ya Jumamosi tukiamini ni mechi inayotuhitaji sisi wanayanga, akili yetu yote, maarifa yetu yote na maandalizi yetu yote tuweze kupata pointi tatu. Nawaomba sana. Tutafanya, watapita watu mitaani kuhamasisha, tutaenda kwenye maredio kuzungumza, lakini ombi langu kwenu wanayanga, hamasa namba moja ni sisi kujiandaa na huu mchezo tukiwa tunajua hii ni do or die. Na sio tu kwetu, ugumu wa mchezo huu, hali hiyo pia anaipitia TP Mazembe. Akija akiangusha hapa Dar es Salaam point tukamfunga, maana yake na yeye shughuli yake imemalizika. Kwa mechi hii kuna kitanzi kimoja kimewekwa pale mbele. Nani atamtia mwenzake pale kwenye kitanzi? Ndio situation ya hii mechi. Yaani kuna kitanzi kiko pale, alafu tuko watu wawili, nani anakwenda pale kwenye kitanzi? Hii mechi ni ngumu. Hii mechi ni nzito wanayanga. Na inatuhitaji kweli wanayanga kwenda kikubwa kwenye huu mchezo. Tumerudi hapa kwenye ligi na alhamdulillah ile gusa achia twende kwao kwenye ligi hapa ikaanza kufanya kazi. Tumeshinda hapa mechi 4 mfululizo, goli nyingi za kutosha. Lakini ukiniuliza mimi kilichosababisha turning point ya Young Africans na kucheza kwa spidi kubwa na kushinda magoli mengi kwenye mechi za ligi, nitakuwa mtu wa hovyo kama nisipotambua mchango wa sauti za mashabiki wetu wanaokwenda viwanjani kwenye hizi mechi 4. Kwanza tuone kipindi kigumu, lakini mashabiki na wanachama wa Young Africans wakaibeba ile gusa achia twende kwao kana kwamba Yanga hatupo katika kipindi kigumu. Mimi nakaa na wachezaji nazungumza nao na wao wanakiri kama kuna hamasa wameipata kweli kweli ni hamasa kutoka kwa wanayanga. Tumesafiri tunakwenda Dodoma, mashabiki wa Yanga hapa Dar es Salaam gari zaidi ya 18, wachezaji wanaona kwenye mitandao, wanasafiri wanawafata wao. Tumefika uwanja wa Jamhuri Dodoma, ule uwanja haujawahi kujaa kama ile siku ya tarehe 25 pale. Ulifurika kweli kweli. Hamasa kubwa wana Yanga ambao wanaitoa kwa timu yao. Tumekuja juzi mechi hapa na Fountain Gate, ni kama tuliubaka ule uwanja wa KMC ule, tulikuwa wengi kweli kweli siku ile. Mimi hapa nashuhudia ripoti za gate collection. Mechi ya Fountain Gate tumevunja rekodi. Yani na wale watu wa halmashauri kuna siku watasema ile mechi ya juzi ya Yanga na Fountain Gate, ule uwanja ni kama tulienda kuubaka hivi, tulikuwa tuko hivi. Maana yake ni kwamba nguvu ya mchezaji wetu wa 12 imekuwa na athari kwenye hizi mechi 4 za ligi. Sasa nguvu hii, wana Yanga wenzangu, nawaomba sana, nguvu hii ambayo tumeionyesha kwenye mechi 4 za ligi, nawaomba sana nguvu hii tukaihamishe Benjamin Mkapa Jumamosi. Yaani vile ambavyo ulikuwa unajisikia wakati timu ikifanya vibaya, vile ambavyo ulikuwa ukijisikia watu wakikubeza, wakikutania kazini ukawa huna raha, Jumamosi unatakiwa uache kila kitu, Yanga yako itangulie mbele. Kila kitu kibaki nyuma, Yanga yako itangulie mbele. Hakikisha Jumamosi, mwana Yanga mwenzangu, sio kwa ajili ya burudani tu, ni kwa ajili ya heshima ya timu yako ya Yanga. Tiketi ya 5,000 ambayo utaikata si kwa ajili ya burudani tu, ni kwa ajili ya wewe kwenda kuitafuta heshima ya klabu yako ya Yanga. Kwa ni waombe sana wana Yanga, sana. Situation kama hizi zinapotokeaga kaskazini mwa Afrika, labda Al Ahly anatakiwa ashinde mechi, mechi imekuja ya kimaamuzi, Unasikia tu habari ndani ya saa 48 tiketi zimemalizika. Tumeshuhudia juzi hapa mechi South Africa pamecheza Orlando, sio na nani alicheza hapa na Al Ahly. Within 48 hours tiketi zimemalizika. Hakuna taifa, hakuna mashabiki bora Afrika kama Yanga. Huo ndio ukweli. Hakuna mashabiki bora. Kwanza hakuna taifa la kimpira kama Tanzania. Lakini la pili, hakuna mashabiki bora kama mashabiki wa Yanga Africa. Tunashindwaje kwenye mechi ya kimaamuzi kuzimaliza tiketi 60,000 pale Benjamin Mkapa? Yaani kwenye wanayanga milioni 30 na ngapi ambao tuliumia kwenye matokeo mabaya, tunahitaji wanajeshi 60,000 tu katika hao kuja Benjamin Mkapa kuipambania heshima ya timu yetu. Tunashindwa vipi sisi wanayanga? Tutakubali vipi sisi wanayanga timu yetu inakwenda kwenye mechi ya do or die, alafu wewe mwanayanga kweli uwanja uko mweupe, umekaa nyumbani unachambua mechi kwenye simu? Ona aibu mwanachama mwenzangu, jisikie vibaya. Tunahitaji wanajeshi 60,000 tu kwenye mamilioni ya mashabiki wa Yanga ambao wako duniani, 60,000 tu waje waipambanie heshima ya klabu yetu pale. Nazungumza heshima kwa sababu ndio situation tunaoifuata mbele. Wana Yanga duniani kote, huu ndio ukawe ujumbe wetu. Inawezekana wewe uko zako labda Marekani huko, huwezi kuja hapa, tafuta wanajeshi wako wa kuwatuma waje pale Benjamin Mkapa. Inawezekana wewe upo South Africa hapo na ni mwana Yanga, tafuta wanajeshi wako 50 waje pale Benjamin Mkapa waipambanie heshima ya klabu yetu. Hii ni vita yetu wote wana Yanga, na kufanikiwa namba moja, ujumbe namba moja ambao tutawapa wachezaji wetu na ikawa hamasa nzuri ni sisi kuzimaliza hizi tiketi mapema. Inawezekana kabisa, inawezekana. Leo ni Jumanne tarehe 31, inawezekana tukafika Ijumaa tiketi zimekwisha, inawezekana. Hakuna jambo zito kwa wanayanga inapokuja jambo la heshima yetu, inawezekana kabisa. Kwa mimi niwaombe sana wananchi wenzangu, gusa achia twende kwao ni sisi, sio Pacome wala sio Dube. Ile gusa achia twende kwao, nguvu yake ni sisi jamani. Mnavyoona yale magoli yanafungwa dakika 20 sio 20 na ngapi, ni sisi hao, nguvu ya hamasa ambayo tuko nayo. Kwa hiyo niwatie moyo na niwaambie wanayanga, tuna jukumu kubwa la kufanya siku ya Jumamosi inshallah. Tujitokeze kwa wingi, kila mmoja amhamasishe mwenzake kwenye eneo lake, tuje tuipambanie heshima ya klabu yetu pale Benjamin Mkapa. Siku ya Alhamisi inshallah tutaanza hamasa ya kuuza tiketi mitaani, lakini tiketi sasa hivi ninavyozungumza na nyie unaweza kuzinunua kupitia mitandao ya simu hapo hapo ulipo, iwe kazini, kwenye biashara zako, nyumbani, unaweza kununua tiketi ya mchezo wetu wa Jumamosi kwa njia ya simu tu. Mtandao wako wa simu tutaposti baadaye, utaona. Fatisha taratibu zile, nunua tiketi yako, jiandae na mchezo. Makao makuu hapa tiketi zinauzwa wakati wowote, njoo hapa muda wa kazi, usiku hapa yupo dada, njoo asubuhi mpaka saa 12, saa 1 tiketi tutauziwa hapa. Lakini tuna vituo mbalimbali ambavyo tunavitangaza, tukashambulie tiketi wanayanga, tukashambulie tiketi, tukanunue tiketi, tukazivamie hizi tiketi, tuje Jumamosi kwenye mechi ya heshima pale Benjamin Mkapa. Hii mechi hatujampa mchezaji yoyote. Hii mechi ni yetu sisi wanayanga wote, kwa sababu ni mechi ya heshima, ni mechi ya kufa au kupona. Ikifa pale Yanga tumekufa sisi, heshima yetu imeisha kwenye Champions League msimu huu. Kwa hiyo hii ni mechi yetu. Kikuuliza mtu mechi Yanga amempa nani, amekupa wewe, twende uwanjani. Yaani ndio ikawa ujumbe wetu, si ndio bwana Tina? Mtu akikuuliza mechi hii pale katangaza msemaji kampani amekupa wewe, twende tukaiamshe, tukaiweke vizuri, gusa achia ikafanye kazi. Ni sisi wanayanga, sauti zetu. Kwa hiyo niwaombe sana tununue ticket kwa wingi haraka, tuje Jumamosi kwenye mchezo.
Kufikia hapo mimi nimefika mwisho. Kama kuna maswali nitayapokea na nitayajibu kwa yale ambayo tajaliwa kuyajibu kwa siku ya leo. Karibu sana ndugu yangu. Mchezaji Jean Otos Baleki hayupo kwenye orodha ya wachezaji ambao ni majeraha, lakini pia hamjamuona kwenye mazoezi ya klabu yetu ya Young Africans ambao tunayatrain na hata kwenye media day nafikiri mlikuja mara ya mwisho hamkumuona. Mchezaji huyu taratibu zake zipo kwenye ofisi ya mtendaji mkuu, na itakapomalizika na ikawa tayari tutakuja kuwatangazia. Lakini sasa hivi mchezaji huyu hayupo kwenye program za klabu yetu kwa sababu hashiriki, na hayupo pia kwenye orodha ya wachezaji ambao ni majeraha. Taratibu zake zitakuja kuwekwa wazi pale ambako zitakamilika kutoka ofisi ya mtendaji mkuu, na tutakuja kuwajuza wanachama na mashabiki wetu. Tupo katika kipindi cha dirisha dogo, kwa hiyo yanatokea mengi, yanazungumzwa mengi. Itakapokamilika lolote tutakuja kuwajuza wanachama wetu nini ambacho kinaendelea kwa wachezaji ambao tuko nao na wale ambao watarajiwa kuingia kwenye timu yetu. Asante. Swali lingine? Karibu.
Asante. Kwanza hongera sana kwa majukumu yako na namna ambavyo unaweza kuhamasisha wanachama. Swali langu ni kuhusiana na baadhi ya matawi ambayo tunaamini yana nguvu, lakini pia contribution ya watu inawezekana kwa namna moja ama nyingine ni ndogo sana kuweza kujitokeza, hasa ukizungumzia baadhi ya taasisi, kwa mfano vyuo vikuu kama UDSM, SUA kuna tawi la Yanga ambalo lina nguvu, lakini kutokana na wale watu wengi asilimia kubwa ni academician, wanaweza kana kosa nguvu ya kuweza kushiriki. Je, ni namna gani ambavyo nyinyi Young Africans mnatumia hasa katika kuhakikisha kwamba wana participate kwenye hii issue ya kuweza kuwasupport mpate matokeo muweze kusonga mbele?
Asante kwa swali zuri ndugu yangu. Nani?
Ayubu.
Ayubu. Ya, asante bwana. Bwana Ayubu amezungumza kuhusu vyuo. Kwanza niseme kwa kujiamini kabisa, sidhani kama kuna klabu ina mahusiano mazuri na wanachama wake na mashabiki wake ambao wako vyuoni kama Young Africans. Sidhani kama kuna klabu inazidi. Tumekuwa na mahusiano mazuri na wanachama na mashabiki wetu ambao wako vyuoni, na haijaanza hivi karibuni, muda mrefu. Na hivi karibuni tumeenda pia kuzindua matawi kwenye vyuo mbalimbali vikuu hapa Tanzania. Sisi tumeenda kuzindua matawi pale, tumeenda kutengeneza wanachama wapya ambao wamekuwa na mchango moja kwa moja kwenye uendeshaji wa klabu yetu. Katikati hapa kaibuka watu wengine kwenye kuiga iga kule mambo, nao wakaenda vyuoni wakaenda kutengeneza mechi sijui, basi ndio vile kuonyesha kwamba na wao wanaweza kugusagusa vitu. Lakini lengo ni kuonyesha kwamba sisi kama Young Africans ndio taasisi namba moja ya mpira ambayo ina mahusiano ya karibu na vyuo. Tunaweza kujustify kwa sababu kwenye kila vyuo sasa hivi kuna wanachama wetu, sio mashabiki, kuna wanachama wa klabu ya Young Africans vyuoni. Lakini kuja kwenye mchezo, kwa mfano jana nimepokea taarifa wenzetu wa chuo cha Kampala wameshaanza hamasa, walinitumia taarifa yao, leo nitakwenda kuipost. Wameshaanza hamasa, wanahamasishana kutoa magari kuja uwanjani. Tuna vyuo ambao tunashirikiana navyo kama IFM hapa, wamenipa taarifa na wao pia wanahamasishana waje uwanjani. Kuna chuo kile pale cha uhasibu karibu na Benjamin Mkapa wamenialika na nikawaambia mimi of course nikija vyuoni siji kwa sababu ya shughuli isiyokuwa na umuhimu, na kuja aidha kama ni hamasa basi ni hamasa ambayo nyie mtanihakikishia ni wanachama wangapi mnakuja kwenye mechi. Tunakwenda kwa wasomi, wasomi hawahitaji maneno maneno kama ambavyo wao wanajibrand, maana yake hautaki kufika pale kuleta maneno maneno. Kwa hiyo nimezungumza nao chuo cha uhasibu, nimewapa condition zetu, kama watazifikia maana yake tutakwenda kwa sababu tungeweza kwenda kama kuzindua tawi, lakini specific wamejikita kwenye mechi. Nimewaambia ili tuje hapo nihakikishie tutakuja na mtu anauza ticket, wewe mwenyekiti wa hilo tawi letu hapo la Young Africans, nikusanyie wana Yanga ambao wanataka kununua ticket, Idadi yao, nitakuja mimi na wana Yanga wenzetu na muuza tiketi yetu katika tiketi hapa. Kwa hiyo hawa ambao tutawatembelea tushawapa condition zetu, na wale ambao wanajiandaa, of course chuo umekitaja cha Morogoro, wanajiandaa na safari kuja hapa, lakini tuna matawi mengi pia ya Yanga ambayo yako nje ya Dar es Salaam. Jana nimewapa kauli mbiu na nimeona wameichukua kwa kishindo. Tumewaambia da sio mbali. Da sio mbali unapoifuata Yanga. Kwa hiyo kuna kundi kubwa la wanayanga kutoka mikoani, nao watakuja, wasomi kutoka vyuo mbalimbali mikoani pia watakuja, na hawa Dar es Salaam mfano nimeshakupa baadhi, nao wameshaanza hamasa, watakuja Benjamin Mkapa. Mahususi ya hii mechi haihusishi wanayanga kwa matabaka yake. Hii ni mechi ya wanayanga kwa taasisi yote. Kwa kama ni mwanayanga ni bodaboda, ni mwanayanga mamalishe, ni mama Yanga sijui daktari, ni mwanayanga ni injinia, ni mwanayanga kwenye kila eneo. Mechi ya Jumamosi inakuhusu kwa sababu ni do or die. Tukifa pale na heshima yetu kama Yanga ikiwemo na wewe itakuwa imekufa. Swali lingine kama lipo tafadhali. Karibu. Takupa nafasi ya mwisho maliza.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Richard Chopa, natokea
Natokea?
Media Tanzania. Swali langu, tunaelekea kwenye mechi na TP Mazembe. Mashabiki ambao walisafiri na timu awamu iliyopita walalamika kufanyiwa vurugu kule Kongo.
Kongo.
Ukiwa kama msemaji wa taasisi, nini hasa tukitarajie kuelekea tarehe 4 kwa mashabiki ambao walifanyiwa vurugu, au tuache tusubiri kama ya majirani?
Mchochezi huyu. Yaani hapo kimsingi anaulizia vita itakuwepo? Sema kazunguka tu, vita itakuwepo mwenyekiti? Bwana ndugu yangu, mimi nikueleze, zimefanyika jitihada mbalimbali za kiuongozi na kiutawala, jitihada za viongozi wa klabu ya Young Africans kwa maana ya Engineer Hersi, CEO wa klabu yetu Andre Mtine na viongozi wakubwa pia wa klabu ya TP Englebert Mazembe. Zimefanyika jitihada pia za kiutawala kama nilivyosema, kwa maana ya balozi ya Kongo hapa Tanzania ikitupa ujumbe kutoka serikali ya Kongo kuja kwetu sisi kama klabu na kwa wanachama wetu. Jitihada zote hizi zimejielekeza kwenye kuhakikisha tunazingatia uungwana kwenye michezo. Na sisi kama Young Africans hatuamini kwamba fujo zile zimefanywa na klabu ya TP Mazembe. Tunaamini fujo zile zimefanywa na wahuni wachache kwenye mchezo wa mpira miguu, ambao wahuni hao wanatakiwa wapigwe vita kwenye kila eneo. Kwa sisi kama taasisi hatuna shida yoyote na TP Mazembe, hatuna shida yoyote na mashabiki wa uungwana wa TP Mazembe, hatuna shida yoyote. Sisi kama taasisi, kama ambavyo iko taasisi nyingine, tuna shida na wahuni kwenye mchezo wa mpira miguu. Wahuni ambao wanapiga watu viwanjani, wahuni ambao wanang'oa viti kwa kupiga watu, wahuni ambao wanapiga timu, ndio tuna shida nao. Kwa hiyo hao hawatakuwa na nafasi kwenye mchezo wetu, na sisi kama Young Africans, uungwana ni jadi yetu. Tunawaahidi mashabiki wote wa TP Mazembe ambao wanasafiri kutoka Kongo kuja hapa wategemee kuupata uungwana wa viwango vya juu kabisa kutoka Young Africans. Uungwana wa kiwango kikubwa mno. Hawataguswa popote, tutawagusa tu uwanjani, tutawapiga, tutaondoka na pointi zetu, tutakuja kufurahia. Basi hatuna shida na chochote kile. Kwa hiyo kwa hilo ndugu yangu ni kutoe wasiwasi na nipeleka ujumbe huu vizuri. Jambo hili sisi hatuko nalo kabisa kwenye mawazo yetu.